Utambuzi wa dalili za hatari kwa mtoto mchanga. Dalili ya kwanza ambayo unaweza ukaiona ya hatari kwa mtoto mchanga ni mtoto kupata homa ama kuchemka. Dalili ya pili ni mtoto kupumua ama kuhema kwa shida. Kitu hiki unaweza ukakiona pale ambapo utaweza kumchunguza mtoto wako mara kwa mara, ambapo unaweza ukaangalia kifua chake jinsi ambavyo kinakuwa kinabonyea na kuinuka, utaweza kugundua kwamba mtoto wako anapumua kwa shida. Dalili ya tatu ni mtoto kupata degedege. Degedege ni hali ambayo inamtokea mtoto mchanga ambapo inaweza kuambatana na sauti ya kulia, ambapo inaweza kuwa analia kwa sauti kali sana kiasi kwamba utafikiri kuna mtu kamchoma na kitu chenye ncha kali, lakini huo huo unaweza kuambatana na viungo vyake kukukaza ama kukakamaa. Inaweza kuwa ni mikono, inaweza kuwa ni miguu, au inaweza kuwa ni miguu pamoja na mikono kwa pamoja. Mtoto analia kwa sauti kali huku viungo vyake vikikakamaa na kutetemeka. Dalili ya nne ni kwamba mtoto anabadilika rangi. Anaweza kubadilika rangi akawa wa njano kiasi kwamba mwili wake wote ukawa wa njano, au kwenye macho au kwenye viganja, lakini pia hata kwenye unyayo. Mtoto ukimwangalia rangi yake inabadilika inakuwa ya njano. Lakini pia inaweza ikawa sio ya njano tu, anaweza kubadilika ikawa ni ya blue blue, ambapo unaweza ukaitambua kwa kumwangalia kwenye midomo yake, kwenye lipsi au kwenye viganja au kwenye unyayo. Na hali hiyo huwa inaashiria kwamba kiwango cha hewa ya oksijeni mwilini kwenye mzunguko wake wa damu inakuwa imepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini dalili nyingine ambayo ni ya hatari kwa mtoto ni mtoto kushindwa kunyonya. Mama anaweza kuwa anatoa maziwa mengi lakini mtoto anashindwa kunyonya vizuri. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba mtoto anaweza akawa anapoteza uwezo wa uchangamfu. Mtoto analegea, ukimshika viungo vyake vinalegea, ukimbeba mtoto wako anakuwa amelegea. Hiyo pia ni dalili ya hatari. Lakini dalili nyingine ni kwamba mtoto anakuwa anatokwa na damu sehemu zake za mwili zilizo wazi, ikiwepo na kwenye kitovu ama sehemu ya njia ya haja ndogo ama sehemu ya njia ya haja kubwa, ambapo unaweza ukatambua ni kwamba ni pale ambapo unaweza ukawa unachunguza choo cha mtoto mara kwa mara, wakati unambadilisha pampers au unambadilisha nepi, basi unaweza ukagundua kwamba mtoto wako anapata dalili hiyo ya hatari ya kutokwa na damu. Lakini kitu kingine ni pale ambapo unaweza ukaona kwamba mtoto wako analia kupita kiasi. Mtoto kulia kupita kiasi pasipo kunyamaza kwa muda mrefu, basi yawezekana kuna shida ambayo anakuwa anaipitia. Lakini jambo lingine ni mtoto kutapika. Kila ukimnyonyesha mtoto anatapika, kila akinyonya mtoto anatapika. Unaweza kumnyonyesha kakaa kidogo mtoto akatapika, lakini wakati huo huo kabla tu ya kumtoa mtoto kwenye ziwa, basi mtoto anatapika. Hiyo pia ni dalili ya hatari sana. Lakini pia dalili ya mwisho ni mtoto kuweza tumbo lake linakuwa linajaa gesi ama mtoto anavimba. Na wakati mwingine tumbo linaweza kuwa linavimba ama linajaa likiambatana na mtoto kutapika, lakini wakati mwingine hali hiyo hiyo inaweza kuambatana na mtoto kutokupata choo. Yaani tumbo lake linakuwa limejaa na huku mtoto hapati choo. Hiyo pia ni dalili ya hatari sana. Sasa basi, kwako wewe mama ambaye unakuwa umejifungua mtoto ambaye anakuwa ni mchanga, yuko ndani ya siku 28, anaweza ukaona dalili hizi kwa wakati wowote ule pale. Usisubiri kuambiwa, hakikisha ukishaona dalili hii basi chukua tahadhari kwa haraka kumpeleka hospitali ili akaweze kuonwa na wataalamu wa afya waweze kumsaidia mtoto wako. Kwani basi kila dalili yoyote ya hatari unayoiona kwa mtoto, basi tambua kwamba viungo vyake vinakuwa vimepata hitilafu, na endapo ukizembea, ukichelewa kumpeleka hospitali, basi madhara makubwa yanaweza kumpata mtoto na inaweza kumpelekea mtoto kupoteza maisha ndani ya muda mfupi. Hivyo basi endelea kuwa pamoja nami katika chaneli hii ya Yommy Afya ili uendelee kujifunza elimu mbalimbali kuhusiana na afya ya mtoto ambayo itaweza kusaidia wewe mama. Nami ninaitwa Yohana Mwazembe, asante sana.